Zamu ya usiku, wachungaji waliokuwa wanachunga kundi zao katika zamu ya usiku. Na Biblia inasema na malaika akawatokelezea na akawaambia, wakaliwa na hofu, lakini malaika akawaambia, msihofu, kwa sababu nawaletea habari njema itakapokuwa ya watu wote. Amen. In the book of Matthew chapter 2, kama vile tumesomewa, in the book of Matthew chapter 2 starting from verse number 1, kuna vile ambavyo neno pale inasema, the book of Matthew, nitaruka kidogo, Matthew chapter 2 verse number 1 all the way to number 2, alafu nitaruka kidogo ile mstari wa 9. Ndiko inasema, after Jesus was born in Bethlehem in Judea during the time of King Herod, Magi from the east came to Jerusalem and they asked, where is the one who has been born King of the Jews? King of Jews? We saw his star when it rose, and we have come to worship him. When the King Herod heard this, he was disturbed, and all the Jerusalem with him. When he had called together all the people's chief priests and the teachers of the law, he asked them where the Messiah was being born. In Bethlehem, they replied, for this is what the prophet has written. Verse 9, after they had heard the king, they went on their way, and the star they had seen when it rose went ahead of them until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. When coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasures and presented him with the gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their own country by another route. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa hiyo yote ni vile ambavyo Yesu ambavyo alizaliwa. Biblia inasema hawa watu ambao waliitwa mamajusi, they are known as wanaitwa na Biblia ya Kizungu a wise men, because they were able to see the star and differentiate and understand the meaning of the star. Maana walipoona nyota walielewa kuna mfalme amezaliwa. Kwa hivyo walikaa katika hali ya kusumbuka mpaka ile nyota, maana walijua ya kwamba kuna mfalme amezaliwa. So wakasema kwamba lazima waende mpaka wajue mahali mtoto amezaliwa, wakamuona. Biblia inasema walipokuwa wanaenda njiani waliongozwa na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kuzaliwa kwa Yesu kuna kuongozwa na nyota. Ni wakati ambapo tunakumbalia Yesu azaliwe upya tena ndani yetu, alafu kuna kitu kingine kinaitwa kukumbalia kumwongozo wa Yesu, kuongozwa na nyota. Hisia yako inaweza ikaongozwa na shetani na inaweza ikaongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule ambaye unapoongozwa ndio wanga anategemea. Nishukuru Mungu kwa sababu ya kazi njema. Umesikia vile ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea wakati Yesu alikuwa amezaliwa. Umesikia kwamba kuna vile kulikuwa kunafanywa census. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kwanza, hiyo census ingine imenichekesha kidogo, kwa sababu nasikia kwamba katika census mtu alikuwa anataka auliziwe ako na tulai tungapi na vijiko vingapi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni census. Unahesabiwa kila kitu. Nakumbuka last time kuna wakati ambapo government ilikuwa imeweka hiyo kitu, mtu akuje afanyiwe hiyo census, ajulikane ako na kuku ngapi, hakuwa anatoa ushuru. So ilikuwa inanikumbusha hiyo. Sasa Yesu pale kulikuwa kunafanywa hiyo census. Huyo mtoto ingawaje nimeulizia mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwalimu ni mwalimu na mwalimu ni mzazi. Sasa mmoja wapo wale ambao nimeona amefanya vitu vizuri. Sasa hiyo ya census nyingine imenichekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuhesabu mpaka vijiko, mpaka turai uko na ngapi and all those things. Sasa unaona kwamba walipoona nyota walienda, lakini wakaingia katika mahali pabaya. Maana waliingia kwa Herode, lakini walipoingia kwa Herode nyota ikapotea. Mwe Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Msimu huu wa sikukuu ujue ya kwamba mambo ni mawili. Kuna watu watakufa na sikukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watangojeka na sikukuu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu watafungwa na sikukuu. Kwa sababu gani? Anajua ni wakati wa sikukuu, wengine anataka ajaribu zile vitu hajawahi jaribu. Bwana Yesu na daiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao walipoona nyota walielewa na wakataka kujua hii nyota inamaanisha kitu gani. So walipokuwa wanaenda wakaingia kwa Herode. Kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba katika hali ya kusherehekea kwa sikukuu usiingie kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Tuisherehekea sikukuu tukaandike kwa huko. Tukaterolika kwa Herode. Kwa sababu alipoingia kwa Herode nyota ilipotea. Wakati wetu tulipokuwa tuna watoto wadogo, watoto wengi walikuwa tukienda kufungua shule hawakuwa wanarudi shuleni. Kwa sababu gani? Wasichana wengi wamekuwa wajawazito. Kwa sababu huyo mtoto anajua kuna sikukuu, kwa anataka ajaribu kile hajawahi jaribu. Na katika hali ya kujaribu wengine wanakuwa wajawazito. Wengine wanagojeka magonjwa mabaya. So wakati ambapo wakufungua shule, wengine unakuta kwamba washaingia katika hali ya kuwa na uzazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua ni sikukuu na akaingia vibaya. Kwa watu walipokuwa wanaongozwa na nyota walielewa hii nyota inamaanisha kuna mfalme amezaliwa. Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu kulituletea wokovu, kulituletea kibali, kulituletea amani. Na ni wajibu wako wa kukumbalia Yesu azaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo walipoingia kwa Herode nyota ikapotea, lakini Biblia inasema walipotoka tu kwa Herode nyota ikaonekana tena. Mimi nakuombea siku ya leo ndata yaku ndikae na sikukuu syĩtwanĩ ya Yesu. Mwĩa Yesu na taiwe.
Amen.
Ndata yaku ndikae na chao Na sikukuu.
Na sikukuu.
Dane sikukuu yitwika yathela Ngai akasiikengi ulu wa thayu waku maisha maku makombo ingi nundu jamii yenu inakungoja, familia ya kwako inakungoja, kanisa inakungoja katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hawa watu ndio waitwa mamajusi. The Bible says on last Sunday I gave you an envelope. Wale watu ambaye walichukua bahasha zao kwa ajili ya matayarisho ya kwenda kuchukua kukuja na sikukuu zao za kusema kwamba hiyo ni Christmas yao. Kama vile hao watu Biblia inasema waliitwa mamajusi, waliitwa wenye hekima kwa sababu they carried their best. The Bible says verse number 9, after they had heard the king, they went away, and the star they had seen when it rose went ahead of them, until it stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were overjoyed. On coming to the house, they saw the child with his mother Mary, and they bowed down and wrapped him. Then they opened their treasures and presented him with gifts of gold, frankincense, and myrrh. And having been warned in a dream not to go back to Herod, they returned to their country by another route. Kwa hivyo walipotoa zile frankincense and myrrh and gold, but as after they give their best, what Jesus did, he appeared to them in a dream. Mwĩa Yesu na dayo. Kwa hiyo ukose kutokelezewa na shetani, Mungu atakutokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Neither hand of the two. Na hawa watu ambao wanaitwa mamajusi, Mungu aliwatokelezea. After they give their best, Mungu aliwatokelezea kwa ndoto, akawaambia msiende kwa Herode, bali muende katika njia yenu, kwenu mkipitia njia zingine. Bwana Yesu anadaiwa. Mwaka wa 2025 tukienda kumalizia, kumbalia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu anadaiwa. Anaweza kuombea mambo mengi, okumbalia uongozo na nani? Maana ukiongozwa na Roho Mtakatifu hautaenda kwa Herode, si ni kweli? Mungu alitokelezea kwa ndoto akawaambia msiende kwa Herode, maana kazi ya Herode anatafuta mtoto wa Mungu. Ni ya Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile wakati wa Musa ama wakati wa Yesu Herode hakufanikiwa mtoto kuwa mtoto, hata na wewe hautauliwa, familia yako haitakufa, magonjwa mabaya haitakupata katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? God warned them in a dream. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwatokelezea na nakuombea siku ya leo Mungu akupatie kitu kinaitwa discerning spirit. Say a discerning spirit. Hii ni roho ya upambanuzi. Hii ni roho ya kukuambia usiende, ni wakati wa kukaa.
Hii ni roho ya kukuambia sio wakati wa kuvalia hii nguo, ni wakati wa kuvalia ingine. Inaitwa a discerning what? Spirit. Roho ya upambanuzi. Kujua ya kwamba ni majira ya aina gani. Kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Majira, na inapofika ile Mungu ya ikifika kwako na unatumia ile majira vizuri, maisha yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba tumeonyeshwa wakati ambapo hiyo ndoa ilikuwa inaendelea kupangishwa, hiyo ya Mary. Tumeona kwamba vile ambapo wakati wa Mary ulipofika, vile Mary alianza kulilia kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Sema wakati umefanya nini?
Amen.
Wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na Biblia ikasema kwamba alikuwa Mary alipotembelewa na Mungu na malaika, aliuliza hii jambo itatendeka namna gani? Lakini akaambiwa kuna kitu kimoja itatendeka. Akaambiwa roho ya Mungu itakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. No tende wete yenda umina mwaka ukatembea ugua bina wangai. Pina wangai ukautongoesya. Pepo wangai kaunenga woi. Pepo wangai kaunenga omanyi. Withe yatua cionthe ila ukoikosa pina wangai niwe utongoze syitwa ni Yesu. Nguvu za Mungu zikali, aliambiwa nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kwa sababu alisema hajui mwanaume. So akaambiwa, because he asked, how will this thing happen since I know not a man? But the angel told him that the power of God will come upon you. Amen. Na wewe kuna mambo unatarajia Mungu siku ya leo. Kuna vitu unatarajia Mungu kabla mwaka huu haujaisha. Na mimi natangaza siku ya leo, nguvu za Mungu zakalia juu yako katika jina la Yesu. Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu kulitupatia tumaini.
Amen.
Wengine wetu tulipatiwa majini. Kuzaliwa kwa Yesu kulituletea wokovu, kulituletea kibali katika jina la Yesu. Amen. Lakini hao watu wakaitwa mamajusi. Mamajusi kwa sababu tukaona kwamba jambo la kwanza ndio waitwa mamajusi, they were able to recognize the time. Amen. The season. Bwana Yesu asifiwe. Ndio waitwa mama. Na tukasema bila ya Kizungu inaita a wise man from east. They come to see where the child had been born because they say we see the star. They see the star. So walipoona nyota walielewa kuna majira, kuna mfalme amefanya nini? Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine walikuwa wangetumia a discerning spirit. Discerning what?
Spirit.
Discerning spirit. Discerning spirit ile ya kukuambia hii jambo si nzuri, usifanye hii, fanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wa kukaa hapa. Ni wakati wa kwenda kutafuta mahali Yesu amefanya nini? Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufanya zile vitu wakahesabiwa kuwa mamajusi, a wise man.
Amen.
Kitu ingine they do, the Bible says they carried their best. Lakini walipokuwa wanatembea chini ya neema ya Mungu waliona nyota. Bwana Yesu asifiwe. Waliona nini? Nyota. Kwa hivyo Mungu atakuongoza. Tukienda kumalizia mwaka, Mungu atafanya nini? Mungu atakuongoza. Mungu atakupatia njia. Maana walipo ile nyota ilikuwa ni Mungu. It was a presence of God in their midst. Amen. Maana walipoona ile nyota, the Bible says they were overjoyed. Where Yesu na walifurahi sana. Lakini hii ni baada ya kutoka kwa Herode. Guza mtu umwambie lazima ni wakati wa kutoka kwa Herode, ili nyota isipotee. Guza huyo mwingine umwambie ili nyota isipotee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutunza nini? Kuna kutunza nini? Nyota. Mwa Yesu na niwaambie ukweli, kuna watu katika hii sikukuu, hii bwana wewe abe mundu wa hiyo kimu. Ando naimba wa hiyo kimu nundu asilingi ya naima kana maaneli. Sema hiyo roho na ishindwe.
Hiyo roho na ishindwe kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu ya kutotumia kitu kinaitwa hekima. Amen. These people were able to recognize the season. Kuna mwingine anataka aende akunywe maana ni sikukuu. Kwa Yesu anaiwa hajawahi kunywa lakini anataka aende akunywe.
Amen. Akunywe.
Asikie vile wale wengine wanaenda wanakunywa. Mimi nilikuwa nikiambiwa vile ambavyo watu walishikwa between 23 na 22 na hata jana. Watu nilisikia walikuwa wameshikwa over about 300. Kwa sababu gani? Wanataka menga matukiwa undu matatukiwa nundu kwijao kwezi huu. Sasa ngari inaenda inabakia watu wanapelekwa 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 kwa sababu kuna sikukuu. Sema hiyo roho na ishindwe.
Hiyo roho na ishindwe.
Kwani ukaendoka tena kwijao?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukatukie wabumosie kwani pe ndo twika we mutumanu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ona mugamba ti wese kasamuke uyeke nduge nyeke chao. Weka ima. Lakini kwa ndo maana ndio koma kaditu. Kuna watu walienda kulala vibaya kwa sababu kuna sikukuu. Hiyo ni kututumia hekima. Hiyo ni ujinga. Kaa nyumbani. Naongea na watoto. Kaa nyumbani. Kula vizuri. Pikiwa vizuri. Kula kile ambao mama yako amekupikia ama amekutengenezea. Mwiai Yesu na taiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hicho kimebarikiwa na Bwana. Hii season ati Yesu anazaliwa. Yesu anazaliwa lakini anazaliwa katika moyo wako. Sababu Yesu anazaliwa katika moyo wako.
Amen.
Nasimamisha familia kwa sababu Yesu anazaliwa katika mioyo yetu. Tunapona kwa sababu kuna Yesu amezaliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kujua hivyo tutamaliza mwaka vizuri.
Amen.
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 Tutaingia 2026 vizuri. Watoto wetu watarudi shule vizuri vizuri. Maana ya Yesu na taiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuangalia mbele. Amen. Ama majusi hawakuwa wameangalia mahali wamekanyana.
Amekanyaga.
Walikuwa wanaangalia mahali wanafanya nini? Wanaenda. Yule mtoto wako hapa ako 1, mwaka ijao ataenda standard 2. Si ni kweli? Yule ambaye ako grade 8, mwaka mwingine anaenda grade 9. Kwa hivyo bado sikukuu hii, sikukuu itaisha. Mwa Yesu na leo. Na maisha na maikata.
Amen.
Yanaendelea. Hakuna kitu inaenda kubadilika. Maisha itafanya nini? Itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. In fact, sasa kumebaki about a week na shule zinafunguliwa.
Amen.
Dunia inaendelea. Bwana Yesu na leo dunia inafanya nini?
Amen. Inaendelea.
Inaendelea. Na bado tuko. Na bado tutaendelea. Unajua wakati wetu hatungekaa bila kuwa kuna wakati huo, wakati ungekuta kwamba yani ungethia kutaitwa sikukuu tutaita shabati, ungethia maisha ti maisha tuo, lakini leo tunakula kila siku. Utona hiyo na umala bano chabati cha silingi 10 na kana 20 no hizi oko kwa kuindi no kwa mushi kuindi uyo siana na mwindi mwituke wobu yiki otowathi tuseo twa sikoko mwiya Yesu na tayo na ngai itwika ngai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sikukuu zinaendelea na maisha inaendelea na tunabarikiwa na Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuwa mamajusi. Guza mtu umwambie pokea roho ya hekima.
Pokea roho ya Yesu.
Amen.
Amen.
Roho ya hekima ni roho ya mamajusi. It is a spirit of a wise man. Why? Because they were able to depreciate the season. Amen. To understand it is a season. This is season. It means that we have to do. Kuna wakati watoto watasoma. Kuna wakati watoto wakuwa na familia. Kuna majira ya watoto kuajiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Those are known as seasons. Roho Yesu. This is known as what? Season. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yetu. Sema Bwana Yesu, naomba hekima katika jina la Yesu. Naomba nihesabiwe kama mojawapo kwa mamajusi, kwa sababu baada ya kuona yule mtoto na wakatoa zawadi zao, dhahabu, uvumba na manemane, uliwatokelezea kwa ndoto, utanitokelezea, utaniongelesha, utanitia nguvu katika jina la Yesu. Kabla mwaka hujaisha, utanifungulia mlango mwingine katika jina la Yesu. Ewe Yehova, maana wewe ni Mungu, nimekuja leo Bwana, kama vile mamajusi walienda kumuona Bwana Yesu mahali alipokuwa amezaliwa, na baada ya kutoa sadaka zao na zawadi zao, Jehova, wakahesabiwa kama mamajusi, watu walio na hekima.
Baada ya kutoa sadaka zao na zawadi zao, Yehova wakahesabiwa kama watu walio na atangaza leo kwa jina la Yesu, kwa hekima ya huu mwaka nitamalizia kwa jina la Yesu.
Natangaza leo kwa jina la Yesu, kwa hekima ya Mungu, huu mwaka nitamalizia vizuri kwa jina la Yesu. Hakuna silaha iliyofanywa kinyume nami itakayofanikiwa.
Hakuna silaha iliyo itakayofanikiwa, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna magonjwa, hakuna mapepo itanipata kwa jina la Yesu.
Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna magonjwa, hakuna mapepo itanipata kwa jina la Yesu. Neema yako na initoshe, na inilinde, na inihifadhi kwa jina la Yesu.
Neema yako na initoshe na inilinde na inihifadhi kwa jina la Yesu.
Nitaishi, sitakufa, nitaishi nisimulie mema ya Mungu kwa nchi ya walio hai, kwa jina la Yesu.
Nitaishi, sitakufa, nitaishi, nisimulie neema ya kwa nchi ya walio, kwa jina la Yesu.
Naomba na Kuamini.
Naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Weka nde. Nataka tufanye hivi.